Moja ya miradi uliopo kwenye polisi jamii ni dawati linaloshughulikia makosa ya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia na watoto. Ndugu mgeni rasmi, dawati la jinsia ni ofisi maalum ambayo hutumika kuwapokea, kuwasikiliza na kutafuta ufumbuzi wa makosa mbalimbali yanayojitokeza, sio kwa lengo la kila kitu kipelekwe mahakamani, bali wakati mwingine wanatumia katika kuhakikisha kwamba wanatatua migogoro midogo midogo inayojitokeza katika familia. Mwaka 2018 makosa yaliyoripotiwa yalikuwa 1196. Mwaka 2019 188, kukiwa na upungufu wa makosa 8. Mwaka 2020 kuanzia mwezi Januari hadi Novemba kuna makosa 201. Ongezeko hili linatokana na jamii kupata uelewa na kujua kwamba kuna dawati linaloshughulika na makosa haya.
Kwamba Tanzania na serikali yake pamoja na jeshi la polisi limo katika msisitizo wa kuweza kukabiliana na masuala ya ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto.
Mapambano dhidi ya ukatili wa kijinsia yanahitaji nguvu ya pamoja. Sisi kama jeshi la polisi, pamoja na uzuri wa ofisi yetu, lakini tunahitaji ushirikiano wenu, ushirikiano wa kutupa taarifa, ushirikiano wa kuja kutoa taarifa mnapofanyiwa haya matukio. Tunahitaji sasa kuelekeza nguvu zetu kwenye kuzuia. Tuzuie kwa nguvu zote haya makosa yasitokee, na tutayazuia kwa kutoa elimu. Elimu peke yake ndiyo itakuwa silaha muhimu sana kwenye kuzuia haya makosa na hatimaye yatatoweka kabisa. Nina imani ipo siku tutakuwa na Tanzania ambayo haina ukatili wa kijinsia. Karibuni mje muitumie ofisi yenu, ni ofisi yenu.
Ambapo mchakato huu wa kuanza na hizi taratibu ilianza tangu mwaka 2006, ambapo Jeshi la Polisi la Tanzania lilianza kufanya reforms na kuanzisha mihimili mitatu ya kutekeleza katika utendaji wake wa kazi. Mihimili hiyo ilianza kwa polisi jamii, weledi na usasa. Baada ya hapo, kwa huku kwetu Kondoa, mwaka 2013 ofisi za dawati la jinsia na watoto lilianza rasmi kufanya kazi, ambapo lilianza na watumishi watatu, lakini kwa sasa tuna watumishi 8. Asante sana Jeshi la Polisi. Jumla ya makosa yaliyoripotiwa yalikuwa 196, na kwa mwaka 2019 makosa yaliyoripotiwa yalikuwa 188, lakini kwa mwaka huu hadi Novemba hiyo iliyopita tayari tumeshapata makosa 201. Naomba kusema kwamba hii inadhihirisha na kwa kiasi gani wananchi wa Kondoa elimu juu ya umuhimu wa dawati la jinsia na watoto hapa wilayani imewafikia na wametumia dawati hili na wanaendelea kulitumia. Kwa hiyo inadhihirisha kwamba wale waliokuwa wanaogopa kujitokeza sasa wamepata elimu na kuweza kujua umuhimu wa dawati hili, na ndio maana unakuta sasa kesi zimeongezeka kwa sababu watu wako huru kuja kujieleza na kuweza kushughulikiwa. Maana kama wangekuwa washughulikiwa wasingekuwa wanaongezeka kuja, wangepuuza. Lakini ukiona hivi, ina maana dawati linawajibika ipasavyo. Kwa nini ukalawiti ovyo ovyo? Kwa nini ukafanya vitu? Unashindaje kuuza sera zako mtu akakuelewa? Lazima ueleweke. Kwa hiyo waende wakajisubiri na wakubwa wenzao, lakini kwa kukubaliana, sio kwa kutaka kubakana, hapana, kulawitiana, hapana.
Vigelegele. Nashukuru sana, nashukuru sana na asante. Vigelegele, makofi mengi sana.
Hichi ni chumba kwa ajili ya mapumziko hapa. Lakini tunamuona yuko ni chumba cha mahojiano.
Ataingia hapa atakaa hapa na askari mmoja kwa siri, na ataelezea matatizo yake hapa, na yatabaki humu humu, inakuwa ni siri yake yeye.
Ewe mwananchi, usinyamazie ukatili. Ni mbaya, unaua, unatenganisha familia, unashusha maendeleo ya kijamii na uchumi wa taifa kwa ujumla. Ewe mwananchi mwenzangu, tuunge mkono juhudi za dawati la jinsia na unyanyasaji wa watoto ili kwamba tuweze kutokomeza ukatili.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.